اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hatuna budi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu na kumtukuza. Swala na amani zimuendee Mustafa Muhammadi, yeye na alize na masahaba zake na Waislamu wote kwa ujumla. Ndugu zanguni katika imani, lengo langu ni kujaribu kuzungumzia nukta ambazo kazileta ndugu yetu kwa kudai ya kwamba tumesema uongo barabara ya 19. Na kama mimi sijali nani kasema nini kuhusu mimi, lakini pindi ambapo alipozungumza masala ambayo yanaambatana na manhaji, nikaona kwamba sina budi ya kurekebisha baadhi ya mambo. Kwanza kabisa mtamkumbusha ndugu yangu, Allah muelekeze na nielekeze, hadithi ambayo imetoka kwa Anas mtoto Malik, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie. Qala alayhi salatu wassalam, unsur akhaka dhaliman au madhluman. Mtume sallallahu alayhi wasallama kasema, mnusuru ndugu yako ambaye anaidhulumu na yule ambaye kadhulumiwa. Faqala rajulun ya Rasul Allah, akasema mmoja katika watu, ewe mtume wa Allah, ansuruhu idha kana madhluman, tamnusuru ikiwa kwamba atakuwa ni mwenye kudhulumiwa. Afaraaita idha kana dhaliman, unaonaje ikiwa kwamba atakuwa ndio ambaye kadhulumu? Kaifa ansuruhu, vipi nitamnusuru? Qala tahjuzuhu au tamna'uhu min adh-dhulmi fa inna dhalika nasruhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumnusuru ni kumzuia kutokamana na dhulma zake, hakika hivyo utakuwa umemnusuru. Na sisi kama watu wa sunna, kuwanusuru ndugu zetu ni kuwaelekeza na kuwatahadharisha na mambo yasiyokuwa na ushahidi katika dini ya Uislamu. Hii ni katika njia moja ambayo tunaitumia. Ila ndugu yangu, Allah amuelekeze na atuelekeze, kuliko awe na mapenzi kwa ndugu yake, amuonesha kwamba njia hii si nzuri, umekosea njia, anakuja na kumtetea. Bal na hii ndio kazi ya ndugu yetu, Allah mwelekeze. Siku zote yeye ni kutetea batil na kupiga vita wale ambao wanaitetea haki. Allah mwelekeze na atuelekeze. Hata pindi ambapo walipokuja mashekh zetu kutoka Tanzania, kina Sheikh Abu Raslan na wengineo, mashekhe walibainisha hali ya Qaradawi kwa kunukuu maneno ya wanazuoni, lakini yeye kaja na kuyapindisha, na hivi tena kaingia kaendelea tu kupindisha ukweli ya subhanallah. Ndugu yangu Sheikh Rabi, Allah subhanahu wa ta'ala mhifadhi, ana baadhi ya maneno yaliyokuwa mazuri aliposema falmiqyasu huwa alhaq, kwamba kipimo ni haki. Undhuru man ala alhaqi, tizama nani ambaye yupo katika haki, wa man ala albatil, na nani ambaye yupo katika batil. Fa idha ra'aita shakhsan ala alhaqi, ikiwa kwamba utamwona mtu yupo katika haki, wal akharu ala albatil, na mtu mwingine yupo katika batil, yajibu an tansura alhaqa, inalazimu kunusuru haqi, wa tuhadhira min albatil, na hivyo hivyo utahadharishe kuhusu batil.
Wa illa fa anta mayyit, na ikiwa kwamba hutofanya hivyo basi fahamu ya kwamba wewe ni mayit. Yaani mtu ambaye atakuta kuna haki na kuna batil, lakini yeye akaegemea sehemu ya batil, basi yeye ni maiti ambayo inatembea ardhini. Allah subhanahu wa ta'ala akuelekeze ndugu yetu. Tulipokutana, kama vile nilivyokuomba, nilijiarifu kwa kusudi, kwa sababu wewe katika madai yako unasema ya kwamba ni makosa mtu kujiita salafi. Ndio kwa maana mimi nimejitambulisha kwa kusudi, nikasema ya kwamba ninaitwa ABUU TURAABI MUHAMMAD MUHAMAD as-Salafi. Kisha nikasema ya kwamba nitatua hapa nikupe nafasi ya kuzungumza, ukanukuli ya nukuu, lakini yale yale ambayo nimenukuu, Sheikh Fauzan Allah subhanahu wa ta'ala mhifadhi, alisema ya kwamba katika yale yale maneno ya kwamba si makosa ikiwa kwamba mtu atajinasibisha kwa lengo la kuhabarisha watu, na ikiwa kwamba kuna haja, na ikiwa kwamba hajakusudia kujisifu. Nikasema kwamba na sisi tunapojiita masalafi kuna haja, haswatan katika zama ambazo tumo ndani yake, ni zama ambazo kuna makundi mengi. Mfano hapa nchini Burundi kuna makadiani, kuna mashia, kuna maibadhi na wengineo, kuna masufi na wengineo. Kwa hiyo kumbe kuna haja. Lakini nikakwambia kwamba shekhe amekataza ikiwa kwamba mtu lengo lake itakuwa ni kujisifu. Ima sisi hatujisifu. Tena shekhe akaruhusu ikiwa kwamba lengo lako itakuwa ni kuwahabarisha watu, na sisi lengo letu ni kuhabarisha watu ya kwamba tunafuata Qur'ani na Sunna kupitia fahamu ya waliotangulia. Kwa hiyo nikakwambia kwamba kosa letu liko wapi, tukienda sawa na ushahidi wako huu. Sasa maadamu ndugu yangu wewe ni mjanja, baada ya hapo ndo ukabadili msimamo, ukasema ya kwamba ikiwa kwamba hakuna sababu ya kumpelekea mtu kujiita salafi, hakuna haja. Hiyo ni kauli yako ya pili, lakini kauli ya mwanzo ulikuwa umefanyaje? Ulikuwa umekataa. Sasa ndugu yangu, Allah nielekeze na kuelekeze katika maneno yako, unasema ya kwamba haikupokelewa, kwamba ni bid'a, ni makosa, na ukasema kwamba hakuna mashekhe wakubwa ambao wamejuzisha mtu jiita salafi. Sasa nataka mimi nikunukulie baadhi ya nukuu za wanawazuoni ambao wamejuzisha mtu kujinasibisha na manhaju salafi, kwa sababu ulisema kwamba unataka wanazuoni wakubwa wakubwa. Kauli ya kwanza ya moja katika wanazuoni wakubwa wakubwa katika Uislamu, qala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wala aiba ala man adhhara madhhab as-salafi wantasaba ilayhi wa'tazza ilayhi bal yajibu qabulu dhalika minhu bittifaqi fa inna madhhab as-salafi la yakunu illa haqqan. Maneno haya yanapatikana katika Majmuu al-Fatawa mujaladi wa 4 ukurasa wa 149. Sheikh al-Islam Allah subhanahu wa ta'ala mrehemu anasema kwamba Wala sio aibu kwa yule ambaye atakayedhihirisha madhhab ya wema waliotangulia, wantasaba ilaihi, na akawa ni mwenye kujinasibisha kwayo. Wantasaba ilaihi, weka mstari chini ya kauli ya shekhe ya kwamba wantasaba ilaihi, zingatie hapo, wantasaba ilaihi, na akawa ni mwenye kujinasibisha kunako hiyo manhaji. Wa'tazza ilaihi, na akawa ni mwenye kujifakharisha na hiyo manhaji. Sheikh kasema kwamba bal yajibu qabulu dhalika minhu biittifaqi, bal ni lazima kupokea hili jambo kutoka kwake. Fa inna madhhaba salafi, hakika njia ya wema waliotangulia, la yakunu illa haqa, ni ya uhaki. Ndugu yangu, unasema kwamba hakuna wanazuoni ambao wameruhusu, wamepasisha mtu kujinasibisha na manhaji salafi. Sijui utasemaje kuhusu kauli hii ya Sheikhul Islami rahimahullahu ta'ala, akwambia wantasaba ilaihi, weka mstari chini ya neno. Lakini Sheikh bin Baz Allah subhanahu wa ta'ala mrehemu, aliulizwa ma taqulu fi man tasamma bisalafi wal athari hal hiya tazkiya? Sheikh aliulizwa, na huyu ni moja katika wanazuoni wakubwa wakubwa ambaye unamwamini, unamkubali. Sheikh kaulizwa, unasemaje kwa yule mtu ambaye anayejiita kuwa ni salafi au athari? Je, huko ni kujitakasa? Faajaba rahimahullahu ta'ala, idha kana sadiqan annahu athari au annahu salafi la ba'sa. Akasema kwamba ikiwa kwamba ni mkweli, akiwa mkweli yeye ni athari au yeye ni salafi, hakuna tatizo. Mithlu ma kana salaf yaqul, mfano namna masalafi walivyokuwa wakisema fulanun salafi fulanun athari, kwamba fulani ni salafi fulani ni athari. Shekhe akasema ya kwamba tazkia hii ni tazkia, ni kujitakasa ambayo lazima iwepo. Tazkia wajiba ni kujitakasa kwa ulazima. Sijui shekhe amekosea, ima wewe ndugu yangu Abdul Hamidi ndio amekosea, kwa sababu shekhe kapasisha kwamba hakuna ubaya wala hakuna tatizo ikiwa kwamba mtu atakuwa ni mkweli. Lakini ndugu yangu Abdul Hamid anasema kwamba haifai. Fatwa hii utaikuta muhadhara ambao shekhe akizungumza naitwa Haqqul Muslim. Hivyo hivyo Sheikh bin Baz Allah subhanahu wa ta'ala mrehemu aliulizwa, hal man tasamma bisalafi yu'tabaru hizbi? Je, kwa yule ambaye anayejiita kuwa ni salafi, jambo hili linazingatiwa kuwa ni makundi? Kama vile baadhi yenu wanavyosema kwamba kakundi kama salafi ni watu wachache, ni watu kadha wa kadha. Maneno kama haya hayajaanza leo. Kuna wale ambao waliokutangulieni mpaka ikafikia shekhe akaulizwa, shekhe akasema kwamba at-tasammi bisalafiyya idha kana haqiqa la ba'sa bih, mtu kujiita salafi, ima kujiita salafi ikiwa kwamba ni ukweli, hakuna tatizo kuhusu hilo jambo. Ama idha kana mujarrad da'wa Innahu la yajuzu lahu an yatasamma bisalafi. Ama ikiwa kwamba ni madai tu, fa innahu, haijuzu kwake kujiita kwa ni salafi. Hapa inakuwa ikiwa kwamba ni madai, akiwa sio mkweli, haijuzu kwake kujiita kwa ni salafi. Sasa ndugu yangu, sijui tuyasikie kwako ima tuyasikie ya Sheikh, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu. Lakini aliulizwa mmoja katika wanazuoni wa Saudia, Ahmad An-Najmi, na fatwa hii inapatikana katika Al-Fatawa Al-Jaliya. Aliulizwa, hal yajuzu at-tasammi bis-salafi wal-athari? Shekhe aliulizwa, inajuzu mtu kujiita salafi au athari? Shekhe akajibu kusema kwamba at-tasammi bis-salafi wal-athari mubahun wa jaizun, kwamba mtu kujiita salafi au athari ni jambo lizuri na linajuzu. Kwa maana hiyo, nitakuomba umche Allah subhanahu wa ta'ala unapokuwa mbele ya watu, unapokuwa unawafunza watu na kuonesha kwamba yoyote yule ambaye atakayeenda tofauti na mtizamo wako basi amekosea. Mwanadini hawezi akawa na sifa kama hii. Licha kwamba ungelikuwa na uadilifu katika mazungumzo yako, ungelisema ya kwamba mimi kama mimi Abdoul Hamid Yusuf sione sikinaike na fatwa za wanazuoni ambao walipasisha mtu kujiita salafi, lakini sijasema kwamba ni makosa mtu kujiita salafi. Licha kwamba ungelikuwa ukizungumza mazungumzo kama haya ungekuwa umepatia, lakini unaposema kwamba haijuzu mtu kujiita salafi unakuwa umekosea sana, unakuwa hujapatia. Ndio mliandaa kikao msikitini na unwani yake ilisema kwamba adabu za kutofautiana. Sasa katika mazungumzo yako yako wapi adabu za kutofautiana? Sisi tumekinaika, tumeridhika, tunatosheka na mashekhe zetu ambao wametujuzishia kujiita salafi. Tunaona kwamba sio vibaya. Na wewe unakuja leo ndugu yangu nasema kwamba jambo alifanya. Lakini hivyo hivyo Sheikh Fauzani, Allah subhanahu wa ta'ala muhifadhi, aliulizwa kwamba yaqulu ba'du talabati al-ilmi annahu la yanbaghi li ahadin an yaqula ana salafi lianna fi hadha tazkiyatu linnafsi. Aliulizwa shekhe akasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanajinasibisha na elimu wanasema kwamba haijuzu mtu kujiita salafi, kwa sababu ikiwa kwamba utajiita salafi ni kujitakasa nafsi, ni kujizaki nafsi. Akajibu shekhe akasema kwamba idha kana yaqulu hadha min babi tazkiyati nafsihi la yajuzu hadha, amma idha kana yaqulu min babi bayani li'annahu bayna ahzabin wa jama'atin mukhalifa wa yatabarra minhum wa yaqulu ana salafi ana ala manhaji salafi min babi albaraa hadha tayyib. Sheikh akasema kwamba ikiwa kwamba atasema min babi tazkia, katika mlango wa kujitakasa nafsi yake, haijuzu kusema hivyo. Lakini ikiwa kwamba atasema haya maneno katika mlango wa kubainisha, kwa sababu atakuwa baina ya makundi ambazo zina khalifu. Sasa yeye akajiita salafi kwa lengo la kujiweka mbali na haya makundi, akasema kwamba mimi ni salafi, mimi ninafuata kitabu na sunna Kwa malengo ya kujiweka mbali na makundi potovu, hili jambo ni lizuri. Na sisi lengo ni kubwa, kwanza tunajifakharisha kama vile Sheikh al-Islam alivyosema kwamba hakuna shida kwa mtu ambaye kajinasibisha na manhaji salafi na akajifakhiri kutokana na manhaji salafi. Kuna sisi tunajifakharisha na neema hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katuneemesha, kwa sababu kuna wengi tu maelfu na maelfu hawajaneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuifahamu Qur'ani na Sunna kupitia fahamu ya wema waliotangulia. Kwa hiyo nikidhani kwamba kwa haraka haraka haya ni madogo katika mengi ya wana wazuoni wakubwa wakubwa ambao wamejuzisha na kupasisha mtu kujiita kwamba mimi ni salafi. Na kuuliza kwa haya unasemaje sasa? Kwa haya ambayo tumeyanukuu kauli ya Sheikh al-Islam bin Baz, Sheikh Fauzan na Sheikh Yahya An-Najmi, wote wamepasisha hilo jambo la mtu kujiita salafi. Sasa wewe peke yako ndugu yangu ambaye unatumia nguvu kubwa, pumzi nyingi sana kuonesha watu ya kwamba ili jambo halifai, unasemaje? Siku zote rudia katika haki ni jambo lizuri. Allah akuelekeze na atuelekeze na tujalie tuifahamu Qur'ani kama vile walivyofahamu masahaba wa Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na uache kawaida ya kuwazungumzia ndugu zako kwa ubaya huku kutetea watu wa batil. Barakallahu fikum.